Movie inaanza na huyu bondia anaitwa Nonye. Alikuwa anamkongota mwanafunzi mwenzie hapo chini sio kidogo na mbiwa. Wenzake walipojaribu kuja kuamua ugomvi wao, akawakamata na wao akamwambia msije mkaingilia kabisa ugomvi wangu. Hamjui alichonifanya, kwa hiyo kaeni mbali na ugomvi wangu. Akarudi akawakamata wote wawili akaendelea kuwakongota pale. Sababu ya kuwapiga bado hatujaijua, ila anachodai mwenyewe ni kwamba wameingia kwenye anga zake. Baada ya muda, mama ambaye mtoto wake kapigwa akamleta mtoto wake mpaka sehemu ambayo kapigwa, nyumbani kwa huyo mwenzake ambaye kampiga. Sasa walipokaribia pale, Nonye akawaona kwa mbali, mara moja sana akakimbia mpaka ndani kule. Alivyotoka naye akatoka na kamanda wake, so kinyonge hivyo. Huyu mama aliyetoka naye nje akawa anauliza kinaendelea nini hapa, mbona kama sielewi? Yule mama akamwambia huyu binti yako kampiga sana binti yangu kama unavyomuona hapa sasa hivi, na unaona makovu yote ya usoni, mengine mgongoni, huyu binti yako ndo kampiga. Mama wa majeruhi akamuuliza binti yangu alikufanya nini mpaka ukampiga kama hivyo? Akamuuliza na maana binti yako hajakwambia? Kwa hiyo kakwambia tu nimempiga, lakini hajakwambia sababu iliyonifanya mimi nimpige. Ni kwamba nimefika shuleni nilikuwa na mind biashara zangu, akaanza kuniita mjinga nisiyejielewa, nikamuonya sana mara kadhaa, lakini hakutaka kabisa kunisikiliza ina wenzake. Ndipo nikaamua kushushia kipigo niwafundishe adabu peke yangu. Yule mama akamwambia wewe mtoto usiyekuwa na adabu, naomba unyamaze. Akamwambia mama, mimi nimefunzwa adabu vizuri sana, na kingine kama ungekuwa umemfunza binti yako adabu leo wala nisingempiga, maana angekuwa na adabu tele, asingekuwa na maneno mabaya kama hayo. Yule mama akamuuliza unaongea na mimi kama hivyo? Akamwambia ndio mama, naongea na wewe. Siku zote mimi huwaga ni mpole sana, lakini katu usije ukaingia kwenye mipaka yangu. Kama ukiingia kwenye mipaka yangu nitahakikisha na kunyoosha. Huyu mama aliyetoka na Nonye akamwamrisha Nonye muombe mwenzake samahani, na kingine muombe yule mama samahani pia. Nonye akasema hapana, siwezi kuomba samahani watu wanaonikosea. Yule mama akamwambia ni lazima uombe samahani sasa hivi, as long as unakaa kwangu ni lazima uombe samahani. Basi Nonye kibishi sana akaomba samahani pale. Yule bi mkubwa wa majeruhi akasema mimi sijafuata samahani hapa, nimefuata hela kwa ajili ya matibabu ya binti yangu. Kama mnavyoona sasa hivi ni mgonjwa tu hapa, kwa hiyo nipeni hela kabla sijaenda kwa ripoti polisi. Anti, usiende ripoti polisi, nenda ripoti mahakama kuu kabisa, au tukupe tiketi uende karipoti huko. Huyu binti yako ndo alinifuata na kuanzisha ugomvi, kwa hiyo katu hatuwezi kukupa hata shilingi 100 hapa. Yule mama akaendelea kusisitiza kaja hapa kufuata naira 50,000 na si vinginevyo kwa ajili ya matibabu ya binti yake, la sivyo hii kesi itafikia pabaya kabisa, wala watu amini. Huyu mama mlezi wa Nonye akamwagiza Nonye aingie ndani na akamletea pochi yake kwa ajili ya kutoa hela na kumlipa huyu mama mtoke tu hapo nyumbani kwake. Nonye akaenda akaileta hiyo pochi, lakini hakupendezwa kabisa. Mama anahitaji upole sehemu ambayo akaletewa jeuri, ilitakiwa ni alianzisha hapo hapo, sio mambo ya kuleta upole hata kidogo. Nonye akaenda akaleta pochi, bi mkubwa akatoa naira 50,000 akawapa majeruhi waende wakajitibu hospitali zaidi huko. Walipotoka akawa wanamuuliza una shida gani, lakini Nonye, mbona kila siku waga unaleta ugomvi wewe? Au ndio sababu niliyokuleta nyumbani kwangu hapa? Hii inaitwa Sister's Keeper, ni bonge moja la movie mtu wangu. Ungana nami kutoka sekunde ya mwanzo mpaka sekunde ya mwisho kabisa movie hii. Lakini kabla ya kuendelea mbele zaidi mwanafamilia, make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, utakuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Niite Cleymswahili. Tukiacha upande wa Nonye tunakuja upande wa pili huko. Huyu anaitwa Olachi na huyu ni mume wake anaitwa Uzor. Long short story ni kwamba huyu jamaa kapoteza kazi yake na tangu alipopoteza kazi yake kapunguza mapenzi makubwa sana kwa mke wake, na kingine amekuwa akichukua mshahara wa mke wake. Yani pesa yote ambayo mke wake anaitengeneza yeye ndo huaga anachukua. Kama leo amebaki anamuuliza hii naira 100,000 ndio unaokulipa hospitali kule? Olachi akamjibu ndio, ni hiyo naira 100,000 tu. Akamwambia lakini kazi ulioacha wakati uliopita ulikuwa unalipwa naira 100,000 pia. Kwa nini uliacha huko ukahamia kwenye hospitali huko? Olachi akajibu ni kwamba kule walikuwa mheshimu, walikuwa wanamdharau na nini, ndio maana akaamua kuhama huko. Mzee akaendelea kusema kama nikija kugundua na kulipa zaidi ya naira 100,000 basi tutakuwa na la kuongea mimi na wewe. Huyu Uzuri na ndugu yake anaitwa Ijeoma. Yeye na ndugu yake wanapendana sio kidogo yani. Ijeoma leo karudi nyumbani katoka masomoni huko na amekuja kukaa rasmi na kaka yake. Na ukimwangalia Ijeoma pamoja na kaka yake ni dhahiri kabisa hawamheshimu Olachi hata kidogo. Wameshamfanya kama dada wao wa kazi hapo nyumbani, ikiwa yeye ndo mama mwenye mjengo. Olachi kuna simu alipigiwa pale, akatoka mpaka nje kwa ajili ya kuipokea ile simu. Aliyempigia ni anti yake anaitwa Auntie Trisha, na ndio yule mama ambaye anakaa na Nonye. Kampigia kumwambia hawezi tena kuendelea kukaa na Nonye, hivi karibuni atamleta nyumbani kwake. Olachi akawa anasema hawezi kukaa naye sasa hivi kwa sababu mume wake hajui lolote lile kuhusu Nonye. Kwa hiyo ni bora endelee kukaa naye kwa muda ili apate muda wa kuongea na mume wake. Anti akamwambia hapana, yule binti kila siku matatizo, hakuna siku hajapigana na mtu shuleni, barabarani au sehemu yoyote ile, ni kila siku anamletea matatizo nyumbani kwake. Kwa hiyo kamshindwa, hatamleta endelee kukaa naye kwake. Kweli bana, baada ya muda kidogo hivi mlango ukagongwa, na huwezi amini leo kaja Nonye nyumbani kwake. Nonye akamwambia sister, nilikumisi sana kiukweli, ila akimwangalia sister ni kama ana wasiwasi vile. Akamuuliza usiniambie hujanimisi bwana. Sister akamwambia subiri wewe, umewezaje kuja Hapa? Akaambia anti kanileta kaniambia nije nyumbani kwako. Olachi akamwambia ni kwa sababu kila siku nasababisha matatizo. Naye akajibu mimi waga sijamtafuta mtu yoyote ubaya. Wao ndio waga wananitafuta ubaya na mimi siwezi kutulia kabisa. Huyo Olachi na Nonye kumbe ni ndugu bana. Dada mtu kaingia wasiwasi ndugu yake kaja hapa kutokana na bado hajamjulisha kabisa mume wake. Mume wake anajua ana ndugu yoyote yule. Nonye akawa anamwambia nataka niingie ndani nikamsalimie shemeji huko. Olachi akamwambia hapana, huwezi kuingia sasa hivi. Wewe cha kufanya nisubiri hapa niingie kwanza ndani nitengeneze mazingira. Kwa hiyo Olachi akamwacha pale. Dogo akawa anajiuliza, kwa hiyo imekuwa kosa mimi kwenda kumsalimia shemeji yangu au anahisi nitamfanya nini? Lakini anyway akaendelea kusubiri pale. Olachi alipofika huko ndani kabla hata hajaanza kumwelezea mume wake, Nonye akaingia pale pale unaambiwa. Na kingine akaanza kumkumbatia shemeji yake akamwambia, oh our in-law. Jamaa akampushi pembeni na akamuuliza wewe nani? Akamwambia najua hatujuani, hatujawahi kuonana hapo kabla. Kingine sikuweza kuja kwenye harusi yenu kwa sababu kwa kipindi hicho nilikuwa Lagos kimasomo. Kwa hiyo sikupata kabisa nafasi ya kuja huku. Mimi ni dada yake na Olachi. Mzee akashangaa dada yake na Olachi inakuwaje na yeye alishamwambia na ndugu yoyote yule. Uzori akanyanyuka akaelekea mpaka chumbani kwake na kingine akamwambia mke wake amfuate sasa hivi. Baada ya kufika chumbani, Uzori akawa anamwambia huyu ndugu yako hawezi kukaa hapa, umemwona anavyoongea, hana ustaarabu wala nini, katu hawezi kusalia kwenye nyumba yangu. Olachi akamwambia lakini ni ndugu yake na kingine hana sehemu yoyote ya kwenda, kwa hiyo ni lazima utabaki hapa nyumbani kwa pamoja tu, hana namna yoyote ya kufanya. Uzori akaendelea kusisitiza hii ni nyumba yake na hahitaji mtu yoyote kuja nyumbani kwake zaidi ya mke wake na mdogo wake na yeye mwenyewe pia, lakini hao watu wengine hawakaribishi kabisa. Olachi akatoka pale akampeleka ndugu yake mpaka kilipo chumba chake. Ndugu yake kwanza kuingia kwenye chumba pale akashangaa ni bonge ya chumba unaambiwa. Dada akamwambia hichi chumba utoka peke yako, kuna mtu ambaye utakuwa unakaa naye, ndugu yake na Uzor. Akasema kuna tatizo, kama nyumba ipo full hivyo ndivyo vitu vyake. Kweli bana, akawa akajipumzisha zake pale. Ijeoma akaja na akashangaa huyu mgeni kafikaje humu ndani. Nonye akaanza kumsifia, wewe ni mrembo na nini, hebu itizame sura yako. Ijeoma akamuuliza wewe ni nani na unafanya nini kwenye chumba changu? Akamwambia kama hujui nitakuwa nakaa na wewe kwenye hichi chumba hapa, mimi ni ndugu yake na Olachi. Ijeoma akatoka uso kaukunja kishenzi. Nonye akabaki anajiuliza kwenye hii nyumba mbona kila mtu yupo kwenye mudi mbaya, au ni kosa kumsifia mtu kwamba ni mrembo? Akaona freshi ubaya wasiingie kwenye mipaka yake tu, maana hawezi kabisa kuvumilia. Haya bana, maisha ya Nonye yakaanza kwenye ile jumba la kishua. Leo akiwa mezani wanakula pale na nini, Nonye alikuwa anasifia sana chakula. Akaja Ijeoma akakuta ni pilau limepikwa, akasema yeye hahitaji kabisa kula hichi chakula, angependa kula tambi na nini. Olachi akamwambia lakini hichi ndicho nimepika, jitahidi kumudu hichi, kesho nitapika ambacho nakitaka wewe. Akamwambia hapana, tatizo ni kwamba siwezi kula hichi chakula, nenda kaniandalie chakula ambacho roho yangu inahitaji sasa hivi. Braza mtu akamwambia umemsikia mdogo wangu, nenda kamwandalie tambi anazotaka. Akaomba at least nimalize kula basi ndipo niende nikamwandalie. Jamaa akamwambia hapana, nenda kamwandalie chakula sasa hivi. Na yeye mwenyewe akashangaa dada yake ni mke kwenye hii nyumba au ni mfanyakazi wao kinamna fulani. Olachi akasimama pale akaingia jikoni akapika chakula ambacho wifi mtu alikuwa anataka, na baada ya kumaliza kula yote kwa pamoja akaingia jikoni kwa ajili ya kuosha tena vyombo usiku ule ule, ili kusudi siku inayofuatia mke asubuhi na wahi kazini. Na yeye akawa anamuuliza sister, unaoshaje vyombo? Yaani unapika chakula ambacho watu wanahitaji, baadaye unarudi kuosha vyombo hivyo hivyo pia. Yule ndugu yake anafanya nini? Olachi akamwambia wewe acha mambo kama yalivyo, usije ukaingilia kabisa ambavyo vikuhusu. Na yeye akamwambia fresh, naomba nikusaidie basi kuviosha. Olachi akamwambia kumekuwa usiku, nenda ukalale. Akamwambia wewe pia ulitakiwa umeshalala saizi, kwa hiyo hakuna tatizo, naomba nikusaidie kuviosha hapo. Kweli bana, Nonye akaingia jikoni pale akamsaidia ndugu yake kuosha vyombo. Asubuhi ya siku inayofuatia Olachi alikuwa kashajiandaa fresh kwa ajili ya kuingia mzigoni. Ijeoma akamsimamisha pale na kingine akamwambia anajisikia njaa sana, anaomba mara moja ingie jikoni akampikie chakula kabla ya kuondoka kwenda kazini. Dada mtu akamwambia uone muda umeshaenda saizi na kingine nishachelewa sana kazini, nikienda kukuandalia chakula nitaendelea kuchelewa zaidi. Akamwambia ni matatizo yako, ingia jikoni kaniandalie chakula. Braza mtu naye akatokea pale akamwambia hujamsikia ndugu yangu alichokisema au vipi? Nenda jikoni kamwandalie chakula, anajihisi njaa. Olachi akamwambia lakini huu ni muda wa kazi. Akasema kwa kama ni muda wa kazi, nenda jikoni kamwandalie ndugu yangu chakula. Hivi unajua muda unabishana na kaka yangu, ungeshaingia jikoni na kumaliza chakula ukawahi uko kazini kwako unaposema. Olachi kinyonge akarudi jikoni kwenda kuandaa hicho chakula, na baada ya kuandaa chakula akabeba sahani mezani kwa ajili ya kuzipeleka jikoni. Nonye akamsimamisha pale na akamwambia unajua tangu nimeingia kwenye hii nyumba nilijua labda wewe ni mke kwenye hii nyumba, lakini sikuwa najua kama wewe ni mtumwa kwenye hii nyumba. Nonye, kwa nini unaita jina langu kama hivyo? Mimi najaribu kukuambia ukweli, kwa sababu yule msichana ambaye wewe ni mkubwa zaidi yake anawezaje kukuamrisha kwenye nyumba yako mwenyewe, nyumba ambayo ni ya kwako wewe na mume wako? Usije ukakubali dharau. Sister akamwambia Nonye, haya ni maisha yangu, unachokiona kipo sawa na kingine unachokiona kipo sawa, wewe jaribu kuviacha kama vilivyo. Akaona freshi, hamna tatizo. Nonye akatoka pale akaingia mpaka chumbani huku akamkuta Ijeoma yupo zake na peruzi movie za Mswahili kwa raha zake. Nonye akamwambia Ijeoma, naomba tuongee. Ijeoma yupo kimya tu, akakwapua simu yake pale. Ijeoma akasimama kwa hasira na kingine akamwambia nipe simu yangu, nimesema nahitaji kuongea na wewe. Ijeoma akamwambia sipo tayari kuongea na mtoto mdogo kama wewe. Naye akamjibu nimefanya Makosa, sikustahili kukuambia nahitaji tuongee, kwa sababu mimi ndo nakwenda kuongea na wewe unapaswa kunisikiliza. Nonye akamwambia nisikilize, dada yangu anaweza kuwa mpole sana, mkarimu kwenu, lakini mimi sipo hivyo hata kidogo. Mimi ni moto ambao siwazi mara mbili kuchoma kichaka. Kwa hiyo katu usije ukaingilia biashara zangu, na mara nyingine ukajaribu kumwamrisha dada yangu kama ulivyofanya siku ya leo, sitokuangalia mara mbili usoni, nitahakikisha na kuchoma kwa matendo yangu. Sasa wewe endelea tu. Leo umemdhalilisha dada yangu ndani ya nyumba yake mwenyewe kama mfanyakazi au mtumwa vile. Sasa ninaomba hilo lisijirudie wakati mwingine. Na kingine kama unijui, nenda Lagos kaulizie mimi ni nani, na kingine kaulize kwa nini mpaka leo nipo hapa. Watakwambia kinagaubaga kutoka mwanzo mpaka mwisho kwamba mimi ni nani, na watakwambia uoga sipendi kabisa mtu anayechezea njia zangu, la sivyo tutakuja kuonana wabaya. Waendelea kumchezea dada yangu. Baada ya Nonye kutoa onyo lake akaondoka. Unajua Ijeoma alibaki anajiuliza kimetokea nini hapa sekunde chache zilizopita. Ni huyu mtoto mdogo anajaribu kunionya mimi au vipi? Siku inayofuatia asubuhi kama kawaida, sister kashajiandaa kwenda mzigoni. Ijeoma akamzuia na kingine akamwambia anahitaji juisi ya machungwa. Dada akamwambia lakini sasa hivi naenda kazini, uone kama ni muda wa kazi huu. Braza mtu akatokea pale akamuuliza, ndugu yangu unahitaji nini asubuhi ya leo? Akamwambia braza, mimi nahitaji juisi ya machungwa. Umemsikia ndugu yangu vizuri alichokisema, kwa hiyo naomba utoke hapa uende jikoni kamwandalie juisi nzuri ya machungwa. Sister akataka kucomplain pale, lakini Uzuri akamwambia nenda jikoni kamwandalie ndugu yangu juisi ya machungwa, usipende kubishana sana na mimi. Kweli bana, sister kinyonge sana akatoka pale kuelekea jikoni. Nonye kabaki kashika kiuno kule. Wewe siku ya jana tu nimekupa onyo, leo umerudia makosa yako yale yale. Akamfuata dadake jikoni akamwambia, unajua usiendelee kuendekeza sana wa watu. Dada akaendelea kumwambia ndugu yake, nimeshakwambia ukae mbali na haya mambo, wewe yakuhusu. Nonye akamwambia fresh, naomba nikusaidie kuendelea kuandaa hiyo juisi basi. Dada akamwambia hapana, wala hata usijichoshe. Akamwambia sio kwamba najichosha au nataka uchelewe kazini saizi. Dada akamwambia basi fresh, nisaidie kuiandaa hiyo juisi, lakini usiondoke hujanikumbatia. Dada mtu akarudi akampa ndugu yake kumbato, mwisho akaondoka. Wakati anapita huku Ijeoma akamuuliza juisi yangu iko wapi? Ola chipo kimya tu. Akamwambia nimekuuliza juisi yangu ipo wapi? Akamwambia ndugu yangu anakuandalia jikoni huko. Basi ungesema tangu mapema. Olachi akaondoka akamwacha wifi yake kajikalisha kwenye makochi hapo. Haendi kazini, haendi shuleni, lakini ndio hivyo anahitaji kufanyiwa kila kitu. Na ubaya ni kwamba kaka yake pia anamsupport katika kila kitu. Na wenyewe baada ya kumaliza kuandaa juisi akaileta kwa adabu zote hapa kwa Ijeoma. Ijeoma akaipokea juisi anavimba kishenzi. Zikashaona labda anamkomesha Nonye. Nonye akamsikilizia Ijeoma akapiga funda moja la nguvu hilo. Kumbe alikuwa akamwekea pilipili bana, acha mdomo muashe. Akamwambia huu ni mwanzo tu, usije ukajaribu kuingia kwenye njia zangu. Nakumbuka siku ya jana nilikupa onyo lakini hukunisikiliza. Sasa ukiendelea hivi hivi mimi na wewe tutakuwa na mazungumzo ambayo si mazuri. Akamwambia Nonye, akamwambia usilitaji jina langu kwenye mdomo wewe. Jina langu alitaji na watu wenye roho mbaya kama wewe. Baada ya pale akampisha akaingia chumbani kwake. Ijeoma akaenda kushtaki kwa kakake, Uzuri akaingia chumbani huko. Akamkuta Nonye yupo anajisomea kitabu. Akamwambia ulifanya nini dada yangu? Akamwambia oh, angalia tuliye naye hapa sasa hivi. Shemeji karibu kaa hapo. Jamaa akamwambia sijaja hapo kuongea na wewe. Nimekuja kukuuliza ni nini ulimfanyia dada yangu. Naye akamwambia umenikuta nasoma kitabu. Sihitaji kelele, kwa hiyo naomba taratibu uondoke chumbani kwangu. Akamuuliza unanifukuza kwenye nyumba yangu? Hii ni nyumba yangu na bado unaniambia nitoke nje. Akamwambia oh, samani, hilo nilisahau kidogo. Lakini kama unahitaji kukaa hapo, kaa nitaendelea kukufundisha na hichi kitabu ninachokisoma kinahusu kuhusu kuwa mume bora kwenye familia. Mida jioni yule ndo alikuwa katoka mzigoni, akamtakia mume wake za mchana pale na nini. Akamuuliza mniambie kuna nini kizuri kwenye huu mchana. Hivi wewe siku zote waga unielewi chochote ndani ya nyumba ninachokuambia utakaki kabisa kunisikiliza. Sasa kama dada yako hata umeomba ndugu yangu msamaha Ijeoma na kuja kuniomba mimi samahani, basi mtauona upande wangu mbaya. Msamaha? Kwani kafanya nini Nonye? Akamwambia na dakika 10 kuja kuniomba samahani. Dada akaingia chumbani kwa ndugu yake Nonye kule. Akamwambia hatimaye dada umerudi, pole na kazi. Akamwambia ulimfanya nini Uzo na dada yake? Akamwambia sijawafanya chochote. Nonye niambie ukweli uliwafanya nini? Niliweka pilipili kidogo sana kwenye juisi ya IJ. Sikuweka hata nyingi dada. Ulifanya nini? Na kwa nini umefanya hivyo? Akamwambia ni kwamba sikuweza kuvumilia the way anavyokutreat kama mtumwa. Yaani yeye ni mdogo na bado anakutuma ukamtengenezea juisi wakati unaenda kazini. Dada akamwambia nimekuambia sipendi hizi tabia zako. Naye akamwambia sister hutakiwi kunifokea mimi, yeye ndo kufokewa. Sitaki kuona mtu anaingia kwenye njia zako wala anaingia kwenye njia zangu. Nilishakwambia mimi ni mpole tena ni mtu simple tu. Tatizo ni pale ambapo watu waga wananichokoza. Hapo ndipo nashindwa kujizuia na kuanza kuwakomesha. Dada akamwambia sasa ni lazima ukamwombe Ijeoma msamaha sasa hivi. Nonye kinyonge akatoka na dada yake pale, maskini kapoa kishenzi. Hakutaka kabisa kuomba samani ya watu wawili. Anawaona ni makatili wanaomtesa dada yake na kingine hawastahili kabisa msamaha wake. Akamwambia samani anko, samani na IJ. Akamwambia kutia pilipili kwenye juisi unajua vizuri tu, lakini kuomba samani hujui. Akamwambia lakini nimeomba samani mnisamee. Uzuri akasema hili ni kosa lako la kwanza na la mwisho. Ukimdharau tena dada yangu au ukanidharau mimi, haitamalizika kama hivi. Ijeoma akasema brother, mimi nataka ice cream. Brother akamwambia twende zetu tukajinunulie huko, na kingine nikupoze ndugu yangu. Akatoka na ndugu yake anamdekeza kishenzi yani. Nonye ndo kwanza anabaki kushangaa, hii nafasi ilitakiwa Kwa ya dada yake Olachi, yani nafasi ya kudekezwa kama hivi ilipaswa kwa ya dada yake. Inakuwaje ndugu yake ndo anachukua nafasi kubwa kama mke kwenye moyo wa kaka yake? Dada mtu akamwambia sumisha omba samani sasa hivi hapo. Kinachokufanya unaendelea kuwa na hasira nini? Akamwambia nimewambia sorry na haimaanishi kwamba nimeomba msamaha. Nimesema sorry lakini haijatoka moyoni mwangu. Sister akamwambia tafadhali jifunze kupotezea baadhi ya vitu. Naye akamwambia ni kweli naweza kupotezea baadhi ya mambo, lakini siwezi kumvumilia msichana na kaka yake. Yani wananikera kuliko. Nilivyofika hapa kwa mara ya kwanza nilianza kuwa treat yote vizuri, lakini hivi karibuni akaanza kuniletea attitude ambazo sizielewi. Sijali wala sitaki kujua una umri gani, nitahakikisha na wakwamisha mtu na kaka yake wote hao. Leo Olachi akiwa anapiga deki pale na nini, Ijoma akaja na juisi yake afu makusudi tu akaimwagia pale pale ambapo Olachi kapadeki. Akamuuliza Ijoma, umenikuta na deki si ndio? Kwa nini umechukua glasi yako ya juisi na kumwagia hapa? Naye akajibu ilikuwa mistake. Pale pale Nonye akaja na kingine akamwambia sister, simu yako inaita. Nilisikia kutoka chumbani kwako, kwa hiyo ifuate mara moja. Sister akatoka kuifuata simu yake kwenda kuipokea sasa. Nonye akaenda akamshika Ija akamwambia njoo safisha hapo uchafu wako unaomwaga chini. Ijoma akamuuliza una wazimu wewe? Akamwambia sina wazimu, lakini usiposafisha hapa mimi na wewe tutakuwa na jambo la kuongea. Kwa hiyo naomba usafishe sasa hivi. Bado Ijoma akataka kuwa mbishi pale, akamshika mkono akamwambia usiposafisha nitakupiga kakako aje isahau sura yako hapa. Ijoma akashika dekio na akaanza kusafisha pale ambapo kamwagia juisi. Ni kweli ana kiburi na anajua kupeleka wengine, lakini hajui kabisa kupigana. Sasa akimwangalia Nonye alivyokuwa serious hataki mchezo na dada yake, akaona ni bora asafishe sija kaanzisha ugomvi na Nonye hapo, maana atakuja mkungute kweli kama anavyomwambia. Kama aliweza kumwekea pilipili kwenye juisi, anashindwa nini kumkunguta na kumtoa wigi lake? Kwa hiyo akaanza kupasafisha kistaarabu sana. Dada mtu alipokuja akashangaa Ijoma eti ndo anapasafisha pale. Akashangaa Ijoma, akamwambia sister otea nini sasa? Nilikuwa nakusaidia kudeki hapa. Cha ajabu Ijoma akasimama akaniambia nataka kusafisha sehemu ambayo kaimwagia juisi, na mimi nikaona sio mbaya nikampa. Labda akaanza kubadilika moyo wake kawa mwema. Sister akaona labda ni kweli Ijoma ndo kafanya hivyo. Kwa hiyo akamwacha pasafishe koti hapo. Na Nonye akiwa anasimamia kila kitu. Hakuna mambo ya utani hata kidogo. Leo Olachi akiwa ipo zake busy kuangalia movie za Mswahili hapo kwenye TV, akaja Ijoma akachukua remote na akabadilisha chaneli. Akamuuliza ni nini? Nilikuwa natazama hiyo chaneli. Naye akajibu mimi sipendi hiyo chaneli, nahitaji kubadilisha kwenda chaneli nyingine ya muziki. Akamwambia angalau ungeomba ruhusa basi kabla ya kubadilisha chaneli. Yaani unataka niombe ruhusa ndani ya nyumba ya kaka yangu? Hivi una wazimu wewe? Olachi akaondoka bana. Baada ya Olachi kuondoka akaingia Nonye. Naye akachukua remote akabadilisha chaneli. Akamuuliza mfanya nini? Ukuwa unaniona kama naangalia hiyo chaneli? Akamwambia oh, sikuwa najua, lakini mimi nahitaji kuangalia hii sasa hivi. Akamwambia nipe remote sasa hivi. Naye akamjibu sikupi. Umeona sasa, mkuki kwa nguruwe kwa binadamu ni mchungu. Akasimama eti kutaka kuchukua remote kwa nguvu, akamwambia ukijaribu kunigusa hata sehemu ya mwili wangu au nikajihisi tu kwenye nywele kwamba umenigusa, nitahakikisha mimi na wewe kuna mmoja wetu anaumia, na unajua vizuri atakayeumia ni wewe. Kwa hiyo katu usijaribu kunigusa. Ijoma akatoka pale anaita brother, akatoka mpaka nje huko kwa ajili ya kumshtakia kaka yake. Kaka yake akaja na ndugu yake akamwambia mpe remote. Akamwambia siwezi kumpa, mmenikuta nipo natizama chaneli hapa. Akamwambia mpe remote au nitakuumiza. Akanyanyua mkono kwa ajili ya kutaka kumpiga pale, kisha akaukinga. Akamwambia nisikilize vizuri sana shemeji, ninajua umenizidi umri pakubwa tu, lakini the way utakavyojaribu tena kunyanyua mkono wako kunipiga mimi, sitojali kuhusu umri wangu wala wa kwako. Tutapigana kama watu wa rika moja kabisa. Usije ukajaribu tena kunyanyua mkono wako juu yangu. Alafu Olachi akafika pale akakuta ndugu yake kaanzisha balaa kama hivyo. Unajua Uzori na ndugu yake walibaki wanashangaa. Olachi akamwambia samahani kwa ajili ya ndugu yangu, sikujua atafanya yote haya. Akamwambia ni upo hapo unaomba samahani. Olachi akatoka kumfuata ndugu yake kule. Uzori akabaki anamwambia ndugu yake, nisikilize sister, huyu sio mtoto bali kuna mizimu inaishi ndani yake. Yaani mtoto mdogo ananizuia mkono wangu kutoka juu mpaka chini. Muda huo mwenyewe yupo zake jikoni anajilaumu. Yaani kila nikijaribu kufuata mambo yangu, watu wananiingilia wanaanza kunichokoza, na kingine nikiwajibu naonekana mimi ndo mbaya eti. Dada akamfuata jikoni mle. Nonye akamwambia dada samahani, sikutarajia kufanya yote hayo, lakini wewe ndio walioingia kwenye njia zangu, mimi sikutaka kabisa kujibizana nao. Sister akamwambia nimeshakwambia mara kadhaa ukae nao mbali, na kingine jitahidi sana kuwakwepa. Akasema ni kwamba najaribu kwa kadiri ya uwezo wangu kuwakwepa, lakini kila nikiwakwepa wananifuata wao tu. Leo Zori akamfuata Olachi na kingine akamwambia ndugu yako akashamfanya ndugu yangu kama punching bag. Sasa kufuatia makosa yake nitakuadhibu wewe badala yake. Akatoa mkanda akampiga sana Olachi pale maskini kwa makosa ambayo hata Olachi hakuyafanya. Sasa sijui ndo mapenzi ya mke na mume yamekufa kama hivyo, maana sio kwa jinsi anavyomtesa mke wake. Mshahara ambao mke wake anautengeneza ndo yeye anautumia, kazi yake kisha ipoteza siku nyingi, na pia mke wake ndo anapaswa kujua ni nini wanakula, yeye pia ndo anapaswa kufanya kazi zote za nyumbani, ikiwa ndugu yake wa kike yupo hapo kajikalisha tu. Olachi akatoka nje akaenda akajisikilizia maumivu yake na huzuni kishenzi maskini. Amegeuka kama mtumwa kwenye nyumba ya mume wake peke yake. Ndugu yake akaja akamuuliza kimekupata nini dada? Kumwangalia vizuri akagundua akapigwa. Pale pale akaja Ijoma anajitamba na nini anachekelea hapo. Akamuuliza ndio ulifanya hivi kwa dada yangu? Wewe ndio umempiga dada yangu? Akamjibu at least basi hata ingekuwa mimi. Lakini kumbuka mimi siwezi kufanya hivyo. Yote yeye kanisaidia kaka yangu. Akaona ili katu hawezi kulivumilia.
Akaingia mpaka ndani kwa brother mtu mwenyewe sasa. Akamwambia nisikilize shemeji, usije katu ukajaribu tena kumpiga dada yangu. Anatumia nguvu zote kujaribu kuitunza hii ndoa yake, lakini nyinyi mlichofanya ni kumgeuza kama mtumwa kwenye nyumba yake. Jamani akamwambia mtoto mdogo kama usije ukajaribu kuongea na mimi kama hivyo. Nonye bado akawa anazidi kuwa mkali na kingine akaendelea sana kumkaripia jamaa pale. Uzori akanyanyua mkono na akamtandika bao la nguvu kishenzi. Akajisikilizia, umenipiga mimi bao? Akamjibu ndio, naye akasema okay. Kisha akaondoka pale. Jamaa akamwambia mkiangalia hichi kitoto eti nimekipiga afu kinasema okay. Kumbe alipoingia ndani alienda kuja na silaha bana, akampulizia spray nyingi sana ya macho. Jamaa akabaki anayeshika macho yake pale, maana spray aliyopulizia machoni sio kidogo naambiwa. Kampulizia spray la kutosha tu usoni. Nonye akatoka huko nje akamwambia dada yake, naomba twende sehemu tukapate kupumzika hivi kidogo, tupate sehemu ambayo tutatuliza akili zetu. Ijeoma alishaingia mpaka ndani huku na akamkuta ndugu yake macho yanamuuma kishenzi. Na kingine akawa anamwambia brother, wafukuze watu, nilishakwambia mara kadhaa wafukuze. Naye akamjibu ni kweli. Na kingine kama unakumbuka nilikwambia huyu sio mtoto mdogo, kuna mizimu ambayo inaishi ndani yake. Huyu sio mtoto mdogo hata kidogo, haiwezekani mtoto mdogo kama huyu awe na mambo makubwa kama hivi. Olachi akaenda akapiga magoti, anaomba samahani sana kwa mume wake. Hakujua ndugu yake atafikia kufanya mambo makubwa kama hivi. Brother mtu akamwambia hawezi kukubali huyu mtoto kuendelea kukaa kwenye nyumba yake, aende akamfungashie vitu vyake leo leo, anaondoka nyumbani kwake. Hajui ni dada yake, hajui ana undugu naye vipi, lakini hahitaji tena kumuona kwenye nyumba yake. Olachi akawa anaendelea kusema hana sehemu yoyote ya kwenda. Brother akamuuliza mimi najali kwani? Sijali, muhimu sitaki tena kumuona kwenye nyumba yangu. Haya bana, leo Olachi alikuwa anaongea na Auntie Trisha. Auntie Trisha akawa anamuuliza anaendelea vipi na binti yake. Olachi akawa anamuomba mlete Nonye nyumbani kwake basi. Auntie Trisha akamwambia haiwezekani, ni jukumu lake kumlea binti yake. Sasa hapo akasema ni binti yake na sisi tunajua huyu ni mdogo wake. Hapo kuna nini ambacho kimefichwa? Nonye naye akafika pale na kidogo alisikia ile maongezi. Akamuuliza sister, mwanao kivipi hapo? Bado sijaelewa. Naye akamwambia nipe dakika chache narudi sasa hivi. Baada ya sister kurudi akamsimulia kila kitu. Ukweli ni kwamba huyu sio dada yake, badala yake ni mama yake mzazi. Kipindi hicho anasema alikuwa ni mdogo sana, alibaki akiwa na umri wa miaka 16. Na baada ya kumpata huyo mtoto hakujua ni vipi ataweza kumlea, kwani hakuwa na kazi, hakuwa na chanzo chochote kile cha pesa, na kingine bado akili zake zilikuwa za kitoto. Ndio maana akampelekaga kwa Auntie Trisha. Auntie Trisha ndo akawa anamlelea kutoka kipindi hicho, na wakamlea muone huyu ni kama dada yake, sio mama yake. Kwa hiyo kwa kipindi chote hicho Nonye anajuaga wazazi wake walishafariki, yeye akabaki kulelewa na auntie, na kingine huyu ni dada yake, hakuwahi kujua kabisa kama ni mama yake. Nonye alilia kishenzi unaambiwa. Na kingine akamuuliza sister, kwa nini ulinificha mambo yote kwa muda wote huo? Sasa hivi sijui nakuita dada au mama. Ijeoma si akaja pale na akasikia tena anamuita mama. Mara moja sana akazipeleka habari kwa kaka yake. Ikambidi Olachi aje kuomba samahani tena kwa Uzor sasa kwa kumficha kwa kipindi chote hicho, lakini pia alihakikisha anamsimulia mkasa mzima. Nonye alilia na akapatwa sana huzuni. Mama yake alimficha labda kwa kujihisi aibu kwamba hawezi kuwa na binti kama huyo. Alikuwa anajiuliza maswali mengi ambayo hayakuwa na majibu kichwani mwake. Baada ya Ijeoma kufikisha zile taarifa kule, Uzori akaja na kingine akamwambia hawawezi tena kuendelea kusalia kwenye nyumba yake kwa kuwa alimuongopea kwa muda wote huo, naye pia hawezi kukubali kuendelea naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo hii ndio kuanzia leo imekufa, na akawatimua nyumbani kwake. Huwezi amini aliyofungashia mpaka mabegi. Olachi akawa anamwambia Ijeoma, jaribu basi kuongea na kaka yako, jaribu kuniombea samani. Ijeoma akamwambia lakini mtakuwa mnanitii katika kila nitakachokuwa nawaambia. Olachi akamwambia ndiyo, atamtii katika kila kitu. Basi bana, Ijeoma akaenda akaongea sana na kaka yake, na ukumbuke brother mtu waga anamsikiliza sana ndugu yake. Kingine Uzori anawafukuza hapo, lakini ukweli ni kwamba akiwafukuza maisha yake pia atakwenda mrama sana, maana mshahara wote wa mke wake yeye ndio waga anauchukua, mshahara ambao ndio unaendesha maisha hapo nyumbani. Kumbuka kwa sasa hivi hana kazi yoyote ile, tayari alishafukuzwa kwenye kazi zake. Kwa hiyo akawasamea na akawarudisha nyumbani. Brother pia alijifikiria na akaona hawezi kumtimua mwanamke wake kama hivi bana, kwa makosa ambayo hata kwa plani kuyafanya. Kosa moja alilolifanya ni kwamba kuongea ukweli mapema tu, lakini hiyo haiwezi kumfanya mwache mke wake. Kwa hiyo akawarudisha nyumbani pale na nini, Nonye akaenda akajifungia chumbani kwake. Huwezi amini alikuwa na huzuni kishenzi yani. Leo akiwa ameshaandaa chakula mezani vizuri na nini, kidogo amani imeanza kuonekana kwenye hii familia. Olachi akajaribu kwenda kugonga kwenye chumba cha binti yake, akawa anamwambia chakula kipo tayari, anamsubiri mezani hapo, lakini huwezi amini aligonga kwa muda sana bila Nonye kutokea. Kwa hiyo akarudi mezani na akamwambia amegoma, amegoma kabisa kuja mezani kula. Ijeoma akamwambia broda, nenda basi kajaribu kuongea naye huyu msichana kidogo, wewe atakusikiliza. Si unakumbuka wote ni wababe. Kwa hiyo Uzori akasimama pale taratibu na kisha akaenda kugonga chumbani kwa Nonye. Akamwambia Nonye, sahau ya nyuma yote iliyopita, sasa hivi tunatakiwa kuanza upya, njoo mezani kwa ajili ya kula. Baada ya kuongea maneno machache kama hayo, yeye akarudi zake mezani kwa ajili ya kula. Sasa huwezi amini Nonye alifungua ule mlango na alisikiliza vizuri maneno ya Uzor. Akarudi mezani, wakakaa kama familia, wakaanza kula pale. Uzori akamwambia sasa hivi tunatakiwa kusimama kama familia moja, tunatakiwa kuacha ya nyuma yote, tuangalie tunakoelekea mbele sasa hivi, lakini tunaenda mbele, hakuna uongo, hakuna drama wala hakuna ubabe usiokuwa na maana. Tumeelewana nyote? Kila mmoja kaitikia ndio. Akamuuliza Nonye, tumeelewana? Akatikisa kisha ishara ya kusema ndio. Hii familia sasa hivi ukiangalia Tayari imeanza kupata amani na kingine wameshasuluhishana matatizo yao yote ya nyuma. Lakini nikikwambia iliishia hapa na wakazidi kuwa na amani, maisha yakaendelea kama kawaida, nitakuwa na kudanganya mpenzi mtazamaji. Ila hapa ndipo wema wa Olachi ulizikwa na kisha ukazaliwa ubaya ndani yake. Alafu pia kwa muda nilikuwa najiuliza kama ndo mama yake na Nonye ubabe wote na ukorofi wote ule atakuwa kautoa wapi? Maana siku zote mimi najua like mother like daughter. Hebu tuende mbele taratibu tu. Kwa zile siku chache bado Uzori alikuwa na hasira. Kwa hiyo mke wake alijaribu sana kumuomba, akawa anampigia magoti anajishusha na nini, lakini jamaa bado alikuwa ni mkavu tu. Sasa leo Olachi akiwa anatoka kazini, kuna sehemu moja huaga anapita hivi. Katika kupita pale akamwona mume wake tena akiwa na mwanamke mwingine kabisa. Jamaa anabembeleza sauti ndogo na nini, akajiuliza kwa hiyo kwa kipindi chote anakuwa mjinga kwenye nyumba yake, anaihudumia familia yake, lakini kumbe jamaa amekuwa haoni wema wake, badala yake ameuchukulia wema wake vibaya na kumfanya mtumwa kwenye nyumba yake mwenyewe. Akaona sasa imefika mwisho, hawezi kuendelea kuvumilia upuzi kama huu. Kutoka pale kwanza akahama kwenye chumba cha mume wake, akawa anakaa kwenye chumba cha binti yake. Leo kamletea dawa ndogo ndogo na nini, maana anaonyesha kwa kulia kote kule aliambulia kuumwa na kichwa tu. Kwa hiyo mama akawa amemletea dawa pale, kingine akawa anaondoka. Nonye akamwambia subiri, mbona unaonekana kama upo sawa? Mama akaanza kumsimulia kila kitu pale, kwamba wakati anatoka kazini alimuona Uzuri akiwa na mwanamke mwingine, akiwa kalegeza sauti anambembeleza na nini. Anasema hapo mwanzo huyu jamaa kuwa hivyo, alikuwa ni mtu anayejali, mtu mwenye upendo, lakini tangu alipopoteza kazi yake stress zilimfanya kidogo aanze kubadilika, na akaanza kubadilika kuwa mtu mbaya, kuwa katili kama hivi anavyomuona, na kumfanya ndugu yake pia aanze kumdharau. Lakini kipindi cha nyuma jamaa alikuwa ni mtu mwema sio kidogo naambiwa. Anyway, Nonye akawa anamfariji sana mama yake pale, maana mama yake anasalitiwa mchana kweupe, na ndio maana dharau zimezidi sana huko nyumbani. Kumbe mzee tayari anakamchepuko huko nje. Jamaa aliporudi nyumbani akamwambia mke wake muandalie chakula mezani na nini, akaenda mezani kwa ajili ya kusubiri chakula husika. Sasa bi mkubwa akaenda akaleta utipoti akaliweka hapo, kisha akamletea na maji. Mzee akamwambia nimekuambia uniletee chakula, unaniletea hiyo tipoti kavu. Hivyo mwanamke, kuna kitu kipo sawa kwenye akili yako? Mama akamwambia kwa kuwa uleti kitu chochote kile kwa ajili ya familia kula, mimi pia siwezi kuwa naleta kitu kwa ajili ya familia nzima kula. Akaja pia Ijoma akamwambia hivi brother, utaamini mimi pia nilimwambia nitengenezee juisi cha ajabu akaniletea glass kavu. Akamwambia bwana we, kama mnajua mnaweza kuingia jikoni na kupika na kutengeneza hizo juisi, jiko ni lenu, ingieni mkapike ambacho mnakiona, mimi sijaona chochote kile zaidi ya maji. Kwa hiyo akatoka pale akaingia mpaka chumbani kwa binti yake huku. Huwezi amini maongezi yote yale, kumbe na alikuwa anasikiliza. Na kingine akamuuliza mama, nilichokisikia hapo nje ni wewe au vipi? Bi mkubwa akamwambia unajua nimejaribu kuwa mwema sana kwa ajili ya kuilinda hii ndoa, lakini naona kila ninachokifanya hii ndoa inakwenda kuvunjika. Kwa hiyo kama itavunjika ivunjike tu sasa hivi. Siwezi kuwa mlinzi peke yangu tu kila siku, ni lazima niwaonyeshe moto ambao upo ndani yangu. Haya bana, sasa huwezi amini dharau za mzee zilizidi mpaka akamleta yule mwanamke wake huko nyumbani. Yaani ana mke nyumbani lakini bado akamleta mwanamke mwingine. Kisha akamwacha akatoka nje kidogo pale. Yule side chick akasimama akaelekea kwenye friji akachukua waini na akajiweka hapo kwa ajili ya kumsubiri jamaa aje waanze kujiburudisha. Mama akaja akamuuliza, wewe ni nani, unafanya nini kwenye nyumba yangu? Naye akamuuliza kwani wewe ni nani? Akamjibu yeye ni mke na kingine ni mama kwenye hii nyumba. Akamwambia yeye hajui kuhusu hilo, anachojua ndio anakwenda kuwa mke kwenye hii nyumba. Akamwambia sasa ninakupa dakika 10 wewe umeshaondoka nyumbani kwangu. Yule dada akawa mbishi na kingine akasema katu hawezi kuondoka. Akamwambia hawezi kuondoka nisubiri hapo dakika 2 nakuja. Yule side chick alivyokuwa dishi naye akaendelea kusubiri kweli pale. Olachi alienda kuja na frampeni anataka kumpasua nalo la kichwa. Huwezi amini yule side chick alitoka mbio anakimbia kishenzi kwa ajili ya kuokoa maisha yake. Mzee naye ndio alikuwa anarudi. Akashangaa Olachi unafanya nini? Kwa nini unafukuza mgeni wangu? Akamwambia ni mgeni wako lakini akaribishwe kabisa nyumbani kwangu. Kisha akamwambia na wewe ingia ndani huko. Mzee akamwambia siku hizi naona umeanza dharau sana yani. Naye akamjibu kwa kuwa bado ni mke wake haruhusiwi kuleta mwanamke mwingine nyumbani kwake. Kama anahitaji kufanya hivyo anaruhusiwa kabisa, lakini mpaka wapeane talaka, kama sivyo atahakikisha anailinda ndoa yake. Haya bana, siku inayofuatia mama akiwa ametoka mzigoni pale, mzee akamwambia unaenda wapi sasa mke wangu? Naye akamuuliza kwani kuna nini? Akamwambia ni mwisho wa mwezi, unatakiwa unipe hela huu ni mwezi wa maokoto bwana. Akaambia hawezi kumpa mshahara wake, mshahara wake aende akawanunulia wanawake wengine waini huko, ikiwa nyumbani hawajui chakula. Mzee akamwambia ni lazima unipe hela yako yote unayoitengeneza, na hizi dharau zimeanza lini wewe? Akanyanyuka akatoa na mkanda kwa ajili ya kumpiga mke wake pale. Mke wake naye akatoa kiatu akamwambia leo akijaribu kumgusa hata kidogo tu basi watapigana kwenye nyumba na wala hataamini. Mzee alipoa akutaka kabisa kuendelea. We mchezo nini kupigwa na kiatu? Mama akaondoka pale akiwa anasema kama ni hela yeye pia anaweza kaenda kufanya kazi na akapata hizo hela. Na mwenyewe akamwangalia mama yake anajisemea this is my mother. Yaani huyu ndo mamangu ambaye siku zote huwaga natamani kumuona. Akabaki anamwangalia Uzuri anajiuliza sijui amuite shemeji au baba. Uzuri akamuuliza naona angalia nini mjinga wewe? Akamwambia mjinga sio mimi, mjinga ni wewe. Yaani at least sasa hivi unadili na mamangu. Ungekuwa unadili na mimi ningekukomesha wewe. Siku hizi mezani hakuna anayechagua chakula mzee. Tena washukuru wanakipata kabisa. Maana ule siku hiyo akiamua wasile hakuna mtu wa kupinga. Itabidi wote washindie maji siku hiyo. Kwa hiyo zile mambo za Ijoma kuchagua pilau sio anataka tambi zikawa hakuna tena kabisa. Siku hizi anakula ambacho kipo. Na kingine akimaliza kula Chakula chake anabeba sahani na kupeleka jikoni kwenda kuziosha. Nonye akawa anamuuliza mama, hivi ni Ijeoma nimemwona jikoni akiwa anaosha vyombo kule? Mama akamwambia ndio, yani kupika nipike mimi, kutafuta nitafute mimi, bado nibaki kuoshea vyombo. Hilo haliwezekani tena na halitatokea tena wakati mwingine. Nonye akawa anamwambia huyu ndo mamangu sasa. Wakati wote ulikuwa wapi hujaamka? Penzi la Uzor na side chick likaanza kufifia taratibu, maana side chick siku zote waga anataka hela tu. Mzee kaanza kuishiwa hela, mke wake ampi tena hela, kwa hiyo anashindwa kumtunza huyu side chick huko. Ijeoma akamfuata kaka yake na akamwambia siku hizi mke wake kabadilika sana, yani kawa mkorofi kingine, sio kama zamani walivyokuwa wanamuendesha na nini. Braza mtu akamwambia nisikilize ndugu yangu, siku zote pesa nilizokuwa nakulipia ada na nini, baada ya mimi kupoteza kazi yangu sikuwa na uwezo wa kuendelea kutengeneza pesa zingine. Kwa hiyo hela zote ambazo nilikuwa nakutumia wewe na hela zote ambazo tulikuwa tunatumia hapa nyumbani zote alikuwa ananipa mke wangu, lakini sasa hivi kabadilika, hataki kunipa hata kiasi kidogo cha hela. Ijeoma akashangaa sana pale, na sijui anachokishangaa hapo ni nini. Kwa hiyo kaka mtu alikuwa anatengeneza hela by magic, hamuoni akifanya kazi, lakini alikuwa anamuona na hela. Haya bana, leo mzee sijui alikuwa amewaza nini. Mke wake alipomfuata pale akamuuliza, mke wangu leo ungependa kula nini? Mama akashangaa, unaniuliza hivyo kivipi? Akamwambia nataka niingie jikoni nikuandalie chakula kizuri ambacho unakipenda. Mama akamwelekeza pale. Mzee kweli akaingia jikoni akapika freshi. Bi mkubwa akiwa chumbani kwake akampelekea chakula chake. Mama kidogo alikuwa na uoga pale, yani huyu tangu lini kabadilika na kuanza kumpikia? Haya mapenzi anakumbuka yalikuwa ni ya zamani sana, lakini tangu amepoteza kazi yake mzee anakuwaga mkorofi katili na nini. Kwa hiyo akawa anajiuliza labda akamwekea sumu. Akamwambia najua utakuwa unahisi labda nimeweka sumu kwenye chakula, ila ngoja nianze kula mimi. Mzee akala vijiko kadhaa pale, kingine akampa mke wake. Akamwambia sasa hivi naamini chakula kipo salama. Kweli bana, mama akala pale akamaliza akajilamba vizuri tu vya kutosha. Akaja akamsimulia binti yake huku. Akamwambia sielewi kimempata nini huyu jamaa, lakini leo kanipikia chakula na kingine kaniletea huko, mpaka niliogopa labda kina sumu. Akamuuliza ulithibitisha vipi sasa kama kina sumu? Akamwambia uthibitisho ni kwamba nipo pasalama na kingine ilikionja kabla ya kula. Wakiwa wanaongea pale akaja Ijeoma. Leo kama mpole kapoa kishenzi. Baada ya kusikia kwamba eti Olachi ndo alikuwa anatoa hela zote kwa ajili yake na nini, roho ilimuuma kishenzi unaambiwa. Akaomba samahani kwa jinsi ambavyo alikuwa anamdharau Olachi pale. Olachi akamsamehe na kingine akamwambia na ubaya wote juu yake. Na wenyewe akasema na mimi nasubiri kuomba samahani huko, maana mlikuwa mnanitafuta ubaya kila siku. Akamwambia samahani na wenyewe, samahani kwa yote yalikuwa yanatokea kipindi cha nyuma. Naye akamwambia unakumbuka tangu siku ya kwanza nilikuona mimi nilikupenda, nikawa nakusifia wewe ni mrembo na nini, lakini wewe hukutaka kabisa kunisikiliza. Basi wakakumbatiana pale, angalau sasa hivi wameweka amani ya kweli, si mambo ya kuigiziana tena. Lakini baada ya Olachi kuanza kujisimamia peke yake, mbali ya hivyo mapenzi na mume wake akawa amerudi kama mwanzoni, mapenzi motomoto na nini, kashajua kujizingatia peke yake. Ukishajua kujizingatia peke yako siku zote watu wataanza kukuzingatia pia. Baada ya Olachi kujithibitishia kwamba mume wake siku hizi anampenda sio kama zamani, ni ukweli mzee kaamua kuacha mambo yote ya nyuma na kuwekeza mapenzi yake yote kwa mke wake. Leo mama akawa amempa ule mshahara wake kiroho safi kabisa, si tayari kasharudisha moyo wake. Mzee akamwambia wala uhitaji, anaweza akabaki nao tu. Mama akamwambia si tatizo, anampa yeye kama baba mwenye nyumba apange matumizi ya nyumbani. Kweli bana, mzee akaipokea ile hela. Sasa siku inayofuatia bi mkubwa akiwa anatoka kazini tena akamuona Uzor akiwa na yule mwanamke. Kwa hiyo akawa disappointed, akawa anajiuliza, kwa hiyo jamaa jana tu kampa hela, leo kasharudi kwa yule mwanamke. Kwa hiyo ina maana anamfanya mjinga kwa ajili ya kupokea hela zake kisha arudi kwa yule mwanamke wake pembeni. Olachi akabaki kusikiliza maongezi yao pale, lakini ukweli ni kwamba mzee leo kaja kuvunja mahusiano yake yote ambayo alikuwa nayo na huyu side chick, na akamwambia kuanzia leo asije akawahi kuipiga simu yake kwa sababu kuanzia leo hawatojuana tena. Yote waliyofanya kipindi cha nyuma ayasahau yote kabisa, hana mahusiano yote aliyobakisha naye juu yake. Sasa hivi atabaki kwa mke wake tu. Mama akarudi nyumbani, alikuwa na huzuni kishenzi. Uzor aliporudi akamuuliza mke wake kuna tatizo gani, mbona anaonekana kuwa ni mtu mwenye huzuni sana. Mama akamsimulia tangu siku ya kwanza alipomwona na huyo side chick na leo tena kamuona naye. Mzee akamwambia ipo kama unavyodhani, naweza kukuelezea. Lakini Olachi akatoka kutaka kusikiliza kabisa kitu chochote kile, maana alihisi labda ataendelea kudanganywa tu hapo. Nonye akamfuata mamake akamuuliza kuna tatizo gani, akamuelezea akamwambia nimemuona tena yupo na ule mwanamke, anajihisi mjinga kumpenda mtu asiyempenda. Nonye akamwambia wewe sio mjinga, ambaye ni mjinga na huyo ambaye anafanya hayo makosa kila siku na kingine siweze kabisa kujirekebisha. Basi dogo akamkumbatia pale kidogo, amani ikapatikana baina yao. Ijeoma baadaye akamfuata Nonye na akamwambia mamako alielewa vibaya, kaka yangu ni kwamba alikwenda kuvunja mahusiano na yule mwanamke, na kingine mimi pia nilijisikia disappoint sana baada ya kusikia eti kaka yangu anamsaliti mama yako. Ni ukweli hata kama tulikuwa tunamfanyia ubaya, lakini nisingependa kuona anamsaliti mama yako kwa sababu mama yako anampenda na mjali na nini. Nonye akamuuliza kwa hiyo kumbe alikwenda kuvunja mahusiano naye? Akamwambia ndio, alikwenda kumwambia kuanzia leo wameachana. Basi washikaji ikabidi wapange plani pale. Mama akiwa jikoni anaosha vyombo pale, Ijeoma akamfuata kisha akamwambia Nonye ameanguka yupo kule apumui tena. Mama akatoka na hofu ile na nini, kufika anamkuta mchizi kampigia magoti na muomba samahani. Alafu washikaji wakawa wamekuja wanasimamia hapo. Mama bado alikuwa mgumu wa kutaka kabisa kumsamehe Uzor. Uzor akampigia yule mwanamke kuhakikisha kabisa kwamba tayari wameshavunja mahusiano.
Yule side chick baada ya kuipokea ile simu alikuwa anafunguka maneno ya shombo kishenzi, anaambiwa. Akamwambia kama mpige simu kwa ajili ya kuomba samahani, katu siwezi kukusamehe. Kama umeamua kuvunja mahusiano yangu mimi na wewe, ulishavunja mwanzoni. Ukitaka kuyarudisha ni lazima uyarudishe kwa pesa. Ndio hapo mama akasikia na akaelewa, aha, kwa hiyo kumbe alienda kuvunja mahusiano kule. Basi bana akamsamehe mume wake pale, makombato mengi na nini, mabusu motomoto. Washikaji wakawa wanajizuia kwa aibu tu pale, maana wanashuhudia mambo ya kiutu uzima. Haya bana, familia siku hizi ikawa na amani. Movie za Mswahili wakawa wanacheki wote kwa pamoja, ni full shangwe yani. Leo mzee alikuwa amepigiwa simu, kuna kazi moja alikuwa ameapply na uwezi amini umemwambia kashapata kazi na anaweza kuja kuanza kazi siku inayofuatia. Mzee baada ya kuikata ile simu akaipa familia nzima habari nzuri kwamba tayari kashapata kazi. Hivi unajua kuna baadhi ya mambo kiacha, Mungu pia anakufungulia milango ya maisha yako. Mzee kaacha kuwa katili kwa mke wake, kaacha kufuatilia mambo ya wanawake wengine huko nje. Sasa hivi Mungu kamfungulia milango mingine. Tayari kashaitwa kwenye kazi mpya. Kwa hiyo maisha ya kishua na nini yataendelea kama kawaida. Lakini yote haya yalikuja baada ya yeye kugundua mke wake ni mtu wa thamani sana kwenye maisha yake, na baada ya yeye kugundua kwamba kukosea kabisa kuoa mwanamke anayempenda, mwanamke anayefanya kile kitu kwa ajili ya kuitunza ndoa yake. Hiyo ndio aina ya mwanamke ambaye kila mwanaume anatamani kuwa naye, mwanamke anayemsikiliza, mwanamke anayemtii, mwanamke anayemfanyia kila kitu. Hiyo ndio sababu pekee iliyosababisha arudishe moyo wake na kuanza kumtendea mke wake yaliyo mema. Na baada ya hapo Mungu kamfungulia milango, hatimaye leo kaitwa kazini. Eh bana, na hapo ndo unakuwa mwisho wa hii movie inaitwa Sister's Keeper. Niandikie maoni yako kwenye comment hapo, umeonaje hii movie? Make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Asanteni kwa wote mliokuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Niite Cleymswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya